Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia siku ya jana Zuchu alikuwa na interview ya kutambulisha albamu yake pale Wasafi Media kwenye kipindi cha Good Morning kina Mzee Zembwela, Maulidi Kitenge, Musa Kipanya, na alizungumza vitu kadha wa kadha ambavyo baadhi ametoka kuletea na bado tunaendelea kuviangalia hivyo vitu ambavyo aliweza kuvizungumza. Alizungumza pia kuhusiana na issue ambayo iliweza kutokea ambayo ilileta gumzo sana mitandaoni, kila mmoja akaizungumzia, ile ambayo ilitokea Twitter. Kuna jamaa ambaye alisema kwamba Zuchu ni bora kuliko Lady Jaydee. Na akatoa fakti zake ambako watu wengi walimpinga, lakini kuna wengine ambao waliungana naye yule jamaa aliyesema eti Zuchu ni bora kuliko Lady Jaydee. Kina wakazi walimpinga yule jamaa na kusema ni kitu ambacho Zuchu alipaswa kukemea haraka na mapema baada tu ya ile story kuwa imesambaa. Lakini Zuchu akaja akamjibu Wakazi kwa kumwambia kwamba mimi sio kila muda niko kwenye mitandao ya kijamii kuangalia nani kasema nini nini, mimi nifanye nini. Unajua zile, mimi ni mtu ni mwenye kazi zangu, nina show, familia, biashara, kwa hiyo zote zinaniangalia, niingie studio, alafu pia nibaki kutangatanga mitandaoni kuangalia watu wanasema nini kuhusu mimi. So akamjibu hivyo Wakazi na akalipuka. Nadhani mnakumbuka hiyo story, ilikuwaga ni kitu ambacho kilienda viral sana. Sasa Zuchu aliweza kukanusha na kudai kwamba ni kumshushia heshima Lady Jaydee, kumshindanisha Lady Jaydee na Zuchu. Zuchu akajiona bado kabisa kufikia na hata kuja kufikia kwa sababu wale ni waanzilishi, wale ni waasisi ambao ni kama wanatumika kama kuinspire wanawake wengine ambao wako kwenye game la muziki kwamba wanaweza pia kufanya vizuri kama ambavyo wao walifanya. Kwa hiyo Zuchu anasema yeye yupo kwa upande wake na kizazi chake, lakini Lady Jaydee na yeye pia alikuwepo yeye huko na wao ndo waasisi wa muziki na watu ambao wanasimama kama inspiration kwa wanawake ambao wanafanya muziki. Sasa Zuchu pia ameweza kuulizwa hilo swali kwenye kipindi cha Good Morning na ametolea pia ufafanuzi kuhusiana na yeye kushindanishwa na Jide Komando Lady Jaydee.
Hapo kuna siku moja nilipenda sana, uliongea vizuri sana, walijaribu kufananisha wewe na Lady Jaydee. You said very well kwamba yani you don't even fit in her shoes.
Yeah.
Nilipenda sana ile maelezo yako. Vipi inspiration yako kwa wasanii wengine wa kike wa aina hiyo, kina Ray C, JD na wengine wa nyuma nyuma?
Toka nimetoka nadhani JD ni moja kati ya watu ambao niliwataja kipindi na kutoka kabisa. Nilimtaja kwa sababu kwanza ile amesustain muda mrefu na ana heshima kubwa sana kwenye Bongo Flava. Ni vitu ambavyo sifanyi mchezo navyo kushindanishwa na dada zangu kama JD, Ray C, kwa sababu ni kutaka kuitukana tasnia. Umeelewa? Leo sisi tuko hapa kwa sababu wao walisacrifice kuna baadhi ya vitu. Lakini mtu kama Ray C nadhani hata ukisikiliza toni yangu na yeye nadhani naishi na, yani anaishi ndani yangu.
Mle mle.
Umeelewa, eh? Kwa hiyo mimi bado Ray C nikisikiliza nyimbo zake mpaka leo nazienjoy, naziimba kama vile na naweza kuziimba kama yeye vile, sio kama yeye lakini nazifurahia kwa namna yake, kwa sababu tonation yetu ya Baibuda imeingiliana na taarabu, inaniingiza na mimi humo humo kwenye mkondo wa Bongo Flava walioanza.
Kwa kifupi sana Chumvi, nilikuwa nataka nisikie jambo kutoka kwako, mtoto wa kike na bado ni mdogo. Huenda labda tuseme nyuma yako umepata bakti ya msingi wa familia, imani na kuwa kwenye mikono ya management salama na sahihi.
Sahihi.
Lakini kumekuwa na wimbi la makelele tunayoyasikia kwa wasanii wa kike wakitaja wao kupitia katika nyakati ngumu sana katika kufanikiwa, na ndio maana wako wachache. Wengi wametaja kudhulumiwa haki zao mbalimbali, kunyanyasika na vitu vinavyofanana kama hivyo. Nini ukweli wa uchache wa wasanii wa kike katika kusonga na haya ambayo tunayasikia?
Hilo atakuja kulijibu ndani ya sekunde 3 zijazo.
So hapa maoni ya watu ni mengi ambapo huyu akaja akasema Lady Jaydee kashaisha bwana, anasema huu ni muda wako Zuchu. Yakasema kwamba kwa hiyo mzazi wako akizeka si mzazi wako tena, kaisha.
Kwamba kaisha, lakini anampa heshima yake, hawezi kushindanishwa naye. Nadhani umenielewa. Kasa kwamba safi sana, umejibu vizuri sana. Analeta utani huyu Lady Jaydee, nyimbo zake zinaishi milele, aliimba vizuri sana. Kwa sababu kwamba kashazeeka, anaachia vijana, muda wake umeshapitwa na wakati. Kwa sababu kwamba kichwa zero wewe, uelewa upo chini sana. Kwa sababu kwamba ni muda wa Zuchu wazee kule. Akasema kwamba anasema na mzazi wako kahangaika kulea mimba yako, kumbe alikuwa anajisumbua bure kuleta mtoto bogasi duniani. Akaja akasema pia kwamba nadhani wewe huna akili, kwani umeoa? Anasema kwamba kwani umeona Lady Jaydee ameshindana na mtu? Acha zako bwana. Anasema kama wewe huna heshima kwa waliokutangulia, msilazimisha Zuchu awe kama wewe, mjinga wewe. Yakasa pia kwamba tulia mtoto 2000 hakuna kama komando. Kwa sababu kwamba huna unalolijua kuhusu Jide wewe. Tulia mshamba boya, mshamba boya wewe. Kwa sababu kwamba na hii ndo tofauti ya watoto wa kike na wa kiume siku hizi. Ukiwafuatilia watoto wa kiume wengi wamekuwa wajinga wajinga na waropokaji ovyo, alafu watoto wa kike wamekuwa na utulivu sana na akili, ndio maana wamekuwa kiuchumi, na watoto wa kiume wanadondoka na kugeuka omba omba kila kukicha. Angalia ulivyojibu na kwamba angalia ulivyojibu na huyo mwanaume suruali alichojibu, anasema ni vitu vitu tofauti kabisa. Sisterhood anasema is proud of you. Akasema pia kwamba wewe shoga yake Zuchu unagubu sana, japo wewe ni mzuri kuliko Zuchu. Anasema Zuchu ana akili kuliko wewe. Kwa sababu kwamba Zuchu ana adabu sana, ana adabu sana huyu mtoto. Yakasema kwamba katoto tena, Zuchu sio mtoto. Tena anadanganya kwamba tena anadanganya na kamwili kake tu, ameshakuwa mtu mzima, ni wa 93, si mtoto tena, hapana.